Kwa majina ni Veronica Oktoi, mimi ni mwakilishi wa kina mama katika soko letu la Shianda na niko hapa kwa ajili ya kukanusha madai wafanyabiashara wamekuwa nayo juzi kuhusu maneno ya ushuru. Sisi kile najua tunatoa ushuru kila siku kuanzia Jumatatu hadi Jumamosi. Jumapili hatujaitozwa ushuru toka jadi hadi wakati huu. Hakuna yule mtu ambaye anakuja sokoni Jumapili kutoza ushuru, na nikasikia pia walisema eti kwamba siku ya holidays watu wanatoa ushuru. Kile najua iko kwa act ya County Government of Kakamega. Holidays ikikuja on a market day, kama sisi Shianda market day yetu inakuwa Wednesday na Saturday, hiyo lazima tutoe ushuru kwa sababu ni siku ya soko. Lakini kama itakuja weekdays hakuna vile tunatoa ushuru. Sasa hayo madai mimi nakanusha, na kuna wakati mama wa mboga wamekuwa kwa media wakisema wananyanyaswa kwa ajili ya kutoa ushuru. Mboga umeleta leo, ndio hata mimi ni mfanyibiashara, mimi nauza nyanya. Mimi nitakuja na nyanya leo, nikae na nyanya one week. Hakuna mahali nitasema kwa sababu nyanya zangu zimeishi wiki mzima sitalipa ushuru. Ni lazima nilipe ushuru, tujenge uchumi yetu na tujenge kaunti yetu ya Kakamega. Sisi hatualliance na watu wa revenue, kile najua sisi ni watetezi wa wafanyibiashara wa Shianda. Hakuna chochote kilicho Shianda. Sisi tuko na amani katika soko yetu na lazima soko iendelee mbele na wafanyibiashara walipe ushuru. Tukirudi kwa maneno ya license, license unapewa muda kuanzia Januari, unapewa hiyo muda, unaletewa invoice, unajua inafaa ulipe pesa ngapi. Sasa kutoka Januari mpaka sasa ni mwezi wa 6, utaanza aje kupiga kelele ati unarasiwa? Na ni jukumu lako kulipa license kwa sababu wewe ndio unafanya biashara hapo. Nimesikia wakilalamika impounding fee. Impounding fee haiendi kwa mfuko ya mtu na ni act iko kwa trade. Impounding fee inatolewa shilingi 1000, unaambiwa uende ulipe, urudi na receipt na unapewa vitu zako. Sasa mimi ningeomba wafanyabiashara wa Shianda tuwe watendakazi, tulipe ushuru, tujenge nchi yetu na tujenge kaunti yetu ya Kakamega. Swala hilo, wewe umekuja kuuza mboga asubuhi, hujauza, wakati utaongelesha revenue officer italingana pia vile utajiongelesha. Mtu anaweza kuja kuulize anataka ushuru, haujauza, utamwambia kwa sasa mama ama kwa sasa baba sijauza, lakini enda ukirudi nitakuwa nimekupatia. Lakini kama atakuja mara ya kwanza umkataze, mara ya pili umkataze, mara ya tatu umkataze, lazima pia yeye ako kazi na inafaa pia aionekane ametenda kazi. Akishabeba mzigo wako, hao wakikuja watueleze, mama sijakuwa na pesa lakini najua nimechukuliwa mboga zangu, lazima tutafika kwa ofisi tuelezane, kwa sababu sisi wote ni binadamu. Sisi ni watetezi wa wafanyabiashara na wale wako hapa kikazi ni watu wa revenue. Lazima tuelewana, watarudishiwa vitu zako.
Kuna mambo ambayo wenzetu walikuwa nayo, lakini mambo ya uongo. Wao wakati walikuwa wameenda Harambee ni kama walishindwa pesa huko, akishashindwa sasa ilibidi mpaka at least waanze watafute namna vile watajitetea kwa wale watu wao. Sisi kama watu ambao tulichaguliwa kidemokrasia, sisi huwa tuna cooperate na watu wa revenue. Shida yoyote ikipatikana huwa wanakuja kwa chairman Eid na Eid huwa anasolve shida zao zote. Hakuna vile wale watu wenye wanasema ati revenue huwa inachukua vitu zao ni wale watu ambao Nation na Opondo na Okome wamenunua tu ili waharibu jina la soko ya Shianda, lakini soko ya Shianda iko tu sawa, haina shida yoyote. Ni mambo tu na siasa, na wajue siasa ilikuwa na tulimaliza. Leo hii sisi tunajua wale viongozi ambao wako uongozini. Opondo alifanya kazi yake akamaliza, hakuna mtu mwenye alikuwa anamsumbua. Sasa yeye atulie, ili afanye kazi yake, ampatie muda afanye kazi yake.
Nimesikia mama mwakilishi wa mama akiongea. Mimi nilichukua initiative yangu na nikasonga karibu na wafanyabiashara wale wenye walikuwa wanalalamika kwamba licenses zao zimekuja na bado wanaitisha impounding fee. Mimi nilichukua jukumu la kusonga karibu na wao. Wale niliitisha walikuja na tukaingia ndani ya ofisi tukamaliza mgogoro. Wale waliona kuna baadhi ya watu, hii Shianda iko na vikundi viwili. Kuna vile bado watu hawajaamini kwamba uongozi ulibadilika, na wao wenyewe bado wakipata shida wako na mgawanyiko, wanaona sisi tunaweza tetewa na mtu fulani. Na wale wenye wanaelewa kwamba kura ilisha, wakipata shida nakuja katika ofisi yangu, na mimi na kamati yangu tunashughulika vilivyo mpaka tunahakikisha kwamba kila kitu kiko sawa. So mimi sijaona mahali penye kuna shida, ila kuna yule mmoja alikuwa na nini, alikuwa anajiita daraja. Anasema kwamba alikuwa na license yake akiwa ameweka kwa sehemu yake ya kazi. Alikuja na license, tukaingia ndani ya ofisi ya revenue. Nikaangalia nikapata License yake inajiita Jadid Construction. Yeye biashara yake anafanya biashara ya cyber. So mpaka nikamuuliza, na hii Jadid Construction inaambatana aje na mambo yako ya cyber? So wakati nilitaka kwenda kujua zaidi kuhusiana na mambo kama hayo katika ofisi, yeye aliniambia nipatie chairman, nipatie hii license, nikimbie mahali nitakuja nikueleze baadaye nikishapata utaratibu. Kwa sababu nilimwambia last year ulikata hiyo license namna hivyo, akaniambia nilikata hivyo. Ilikuwa inajiita Jadid, enda uniletee ile copy so that nikiingia ndani ya ofisi nione vile naweza kufanya nini, naweza kutetea. Na kwa ukubwa sana ama kwa uchache ni kwamba hii soko trade imegawanyika katika vikundi vitatu. Kuna ile enforcement, kuna sehemu ya revenue collection, alafu kuna MMC. MMC inamaanisha Market Management Committee. So sisi huwa tunafanya kazi yetu, revenue inafanya kazi yake, alafu enforcement inafanya kazi yake. Kama kuna jambo sisi huwa tunashirikiana kwa umoja, alafu tunashughulika. Sisi kama soko letu la Shianda na wafanyabiashara kwa ujumla, sisi tuko na imani kwamba mambo yako sawa. Ni kile kikundi tu chenye hakikuelewa kwamba kura iliisha, na wajitokeze waseme, wakubaliane na sisi kwamba kura iliisha ili tupate maendeleo katika soko letu. Mgogoro unapoendelea, wafanyabiashara ndo wanaumia. Na and that is why tunataka sisi kama viongozi tukuje pamoja. Wale walikosa kwa sababu unajua kuanguka kura ni kitu cha uchungu sana. So mimi niliwahi anguka kura, lakini wakati nilianguka kura nilimaliza nikaenda nyumbani nikafanya biashara zangu. So it is high time hawa viongozi ama wale wenye walijaribu kidogo wakaona kwamba ni vigumu kupasua katika kura, wakae kando na waje waachilie wale viongozi, waachilie wale wafanyabiashara waje katika sisi, alafu sisi tuwape mwelekeo mzuri na wapate kufanya biashara zao. Sana. Hii kura yetu ilifanywa uwazi na ilikuwa asubuhi, ilikuwa mchana. Tulipiga kura asubuhi na kura ikaisha mchana, unaelewa? So katika counting mimi nashindwa vile unaweza sema kwamba ballot box ni moja na unasema kwamba mtu amekuibia kura. Mtu amekuibia kura kivipi? Wafanyabiashara walifanya uamuzi wao na wakachagua viongozi, na hao viongozi ni sisi wale tumekalia katika viti na tuko na imani kwamba soko letu litaelekea mahali pazuri. Hizo ni fitna za watu wachache, na soko kwa ujumla ukija hata mchukue mfano, mchukue wale watu wenye wanaweza kufanya utafiti, wakija katika soko letu watafanya utafiti wote, watapata kwamba ni watu wachache sana wale wanalalamika, na wale wenye kulalamika ni wale wenye wamejikuta katika kikundi kadogo kale kanaonekana kwamba hakuna kazi inaweza kuwa inaendelea. Mimi kama kiongozi, mwanzo wakati nilichukua hii soko niliwaita na nikawaeleza ukweli, nikawaambia kwamba hakuna pesa kule na hakuna ile biashara wanafanya kwamba wanatuambia wanataka kutununulia basi, na hakuna kitu wanafanya kwamba ni welfare. Kama ingekuwa kwamba it was genuine, then wangerudi upande wetu tufanye vizuri. Na ikionekana kwamba pesa zao zitaliwa, mimi mwanzo niliwaambia kwamba hilo shirika si shirika la kusaidia mtu, na kama hawatakuja mimi sitakuwa na la kusema, kwa sababu wao tayari nilikuwa nishawaeleza ukweli.
Mimi ni Samson Kwei, Chief Officer wa viwanda na utalii, ambayo ni mojawapo ya idara ambayo iko ndani ya mambo ya biashara, utalii na viwanda. Mala tulifanya uchaguzi mmoja, na huo uchaguzi mmoja ulikuwa unashika viti zote. Kwa hiyo uchaguzi ukaisha na washindi wakajulikana. Watu ambao wanaruhusiwa kutoza ushuru ni watu wa Kakamega County Revenue Officers peke yao. Kwa hivyo mtu mwingine ambaye anatoza ushuru kando na hao watu anafanya kinyume na sheria, na kama kuna mtu wa aina hiyo anatoza ushuru kando na wale wa afisa wa kutoza ushuru ambao wameidhinishwa, pengine ikijulikana kwamba anachukua kwa sababu ni ushuru, hiyo ni mtu anatakana ashikwe na awekwe korokoroni. Shianda Market vile vile ilifanya uchaguzi kama miezi 4 iliyopita. Kwa hivyo hao pia wako na Market Management Committee members ambao wao ndio wanasaidiana katika shughuli zote za hapo, na ni uchaguzi ambao ulifanywa ulikamilika, na hawa wako katika ofisi na wanatusaidia katika hali zote. Umeniuliza kuhusu tofauti kati ya viwango vya malipo na kwa mwaka huu na mwaka uliopita. Nitasema sitaki kuongea juu ya hilo mpaka nione wameitishwa kulipa pesa ngapi na wameitishwa na nani, alafu ndio nilinganisha na mwaka uliopita nijue kweli kama kuna tofauti na kama kuna tofauti zinatokea wapi. Kwa sababu hiyo tutatuma afisa kwa afisa wetu nyanjani wakuje, na watakuja na afisa wa kutoza ushuru, na kutakuwa na tofauti ambayo hawakuelezewa, then wataelezewa, lakini kwa sasa kuna tofauti. Kwa sasa sitaki kusema mambo yote kuhusu Hayo ambayo yanadaiwa kwamba kuna tofauti ya kutoza ushuru, ndio sijaelewa mpaka tutume afisa nyanjani, afisa wetu wakisaidiana na afisa wa kutoza ushuru. Afisa wa kutoza ushuru hao ndio wanajua kwamba wanatoza ushuru wa kiwango gani, kwa nini. Shianda walifanya uchaguzi, ofisi moja ndio ilichaguliwa, hiyo ndio tunafanya nayo kazi, ofisi ambayo ilichaguliwa na wanabiashara. Kwa hivyo huo mrengo mwingine wa pili, kwa sisi hatuuelewi, tunajua kwamba tuko na afisi moja ambayo ilifanyiwa uchaguzi na ikachaguliwa na wafanyabiashara.